Ebane, mambo vipi wapenzi watazamaji wa EPA TV? Aliyopo mbele ya kamera ni Queen P, bila kumsahau Grazie Dancer. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Yani ala ana bless kweli.
Ala na blessije bana. Mbona kama nakuona nyuso ya huzuni?
Sema tu naumwa sometimes, siwezi nikapenda kuweka wazi magonjwa yangu, kila mtu ajue niko kwenye hali gani sasa hivi.
Vipi kuhusiana na maisha yako ya awali, ulikuwaje mwaka jana?
Zamani niseme tu nilikuwa mtu ambaye anapenda magomvi, msanii akileta ujuaji na mzingua.
Kama msanii gani ushawahi kumzingua?
Kama Nyago nusu nimpige kabisa. Na maana watu walisema sema dogo acha ni bofu wako sijui nini, nikamsamea yani.
Kwa hiyo ulikuwa kabisa unataka kumpiga?
Yani ilikuwa nusu nikunje ngumi, lakini nikaacha. Nikaona ile brand nisimharibie brand, kesho kesho kutwa ana kazi yake sijui yeye ni bofu wangu, ibaki tu bifu. Na mpaka hapo hivyo nikakata mazoea.
Kwanza isiwe tabu. Kisa mpaka ufikie hatua ya kumpiga au ya kuchukua ile hasira kwamba unataka kumpiga, ilikuwa chanzo ni nini hasa mpaka uchukue hiyo hasira hiyo?
Nitafute Jumamosi nakwambia.
Nikutafuta Jumamosi unaniambia?
Yeah.
Kwa hiyo leo hauwezi ukaniambia?
Leo kwanza nasikia kichwa kinaniuma, ina maana hata hali yangu vibe sina kabisa.
Kama nikutafuta Jumamosi, kwani leo ni lini?
Leo Jumamosi, ina maana next week.
Next week itakuwa tarehe ngapi?
Tariki ngapi hapo? Ina maana sijakumbuka kweli.
Ah, basi usileti mizaa jamangu, usileti mizaa, unasikia?
Basi poa. Angalia kwenye simu yako basi. Hauna simu hapo?
Ah, sijaja na simu.
Ah, wewe mtu gani? Hauna hata simu, una brand gani kweli?
Kwani unanichukuliaje?
Wewe unichukuliaje? Eh?
Unaona siwezi nikakuwa na simu.
Au unataka kukaa na mimi hapa kesho mpaka poa fresh.
Basi tusiendi mbali, tusiendi mbali. Ninunulie kesho basi, nitakwambia dakika na saa na tarehe.
Ina maana sijakuelewa kweli. Sikia nikwambie. Unajua mimi na Nyago tuliishi vizuri toka ngoma ya Bilombe tukafanya vizuri, lakini toka siku hiyo alinizingua. Nilifanya kazi zote, Baba Kala alifanya kazi kwa ulevi, wakamtoa. Dogo Alaska bado alikuwa underground, akainuka kwenye ngoma ile. Nilikuwa namzuia asikie hata mbele asionekane, lakini watu wakaniambia hapana, usije ukawahi kuzuia mwenzako ambaye ulikuwa kama yeye zamani, kwao inabidi umpush na yeye. Nikakubali, kwao ndio maana Alaska akatoka sana. Sasa Nyago akutaka dance sana, akataka vitu vidogo kama vile kiuno akipiga hapa tu afua ndani, ndio mambo yake. Kwao mimi nikajiua dance dance dance, nikafundisha watu wote dance, nikamuomba nipe pesa yangu ya kufundisha watu, alafu na pesa yangu ya kuonekana kwenye video. Ikawa amenizingua toka siku hiyo, nikaacha. Na mpaka leo hivi sipendi hata yani ngoma nyingi kufanya na Nyago, kwa kuwa sasa hivi kwanza naandaa, naitwa Grazie 14, sasa hivi naandaa ngoma nzuri tu, madensa wote wa kambini watakuwepo. Ya niseme tu hivyo, ila nilikwambia mengi, nitafute Jumamosi nitakwambia ukweli. Ya naishia hapo kwanza.
Na kuona kabisa uko vibaya, unajaa na hasira ndani yako. Yaani sijui kama naweza nikaielezeje, maana gisi na siku zote ninavyokuzoea na leo hii ni tofauti kabisa. Kwani yule msanii wako wa kike naona siku nyingi haonekani hata mbele ya macho yangu. Kwani yuko wapi? Amesafiri nini?
Ya Lilian Queen nikisema nishagawahi kumfukuza kwenye kundi langu takriban mara tatu, namfukuza anakuja naomba msamaha, anataka tuwe wapenzi, namsamea kwanza, dance zinaendelea. Mara mbili namfukuza, anataka nimuoe, ananiharibia sifa mitaani, eti sijui yeye ndo mpenzi wangu, sijui mke wangu. Ina maana hata mimi nina mke ndani, lakini tunakosa amani, unaona. Kwa mara nyingi sana namsamea, lakini mara hii nikamwambia Nyago, nikamtumia kauli kwenye status, e bana, kama ulimchukua Dogo Zu, njoo mchukue na huyu. Sasa ile status Lilian akasoma kupitia Ashanti Mabrand. Kwa Ashanti akampatia umbea. Kwa Lilian akajibebesha, akajibebisha niseme hivyo eh.
Akajibebisha ya. Sasa akajibebesha.
Ya kwa Nyago. Ehe. Ah, unazidi Kiswahili wewe.
Akajibebisha ndio nakusikia.
Basi poa.
Na wanakusikia pia.
Akaenda oya, ziba masikio. Mpaka kwa Nyago. Mimi nakuja nijiunge sijui hivi, nimetoka kwa Grazie Dancer. Alaska akamchukua hapo hapo. Ina maana wakakuwa timu na Alaska, timu na Nyago. Na mpaka leo Nyago amemchukua. Kwa hiyo sina mahusiano na Lilian Queen ya dance mpaka ya mapenzi. Ya, nimelost kabisa.
Ah, pole sana kusema ukweli kwa kumpoteza binti yule.
Usinipe pole, so pole. Ina maana mimi nimependa kwa kuwa nishagatoa wengi kumzidi. Madansa wote hapa kambini kuacha Pasli, Baba Kaila na wale ma legend wa zamani. Wengine wote nimewatoa mimi. Nikitaka nitoe timu ya madansa natoaga timu kweli. Wanawake, watoto, wanaume. Ushagaona Baba Kaila anacheza na watoto?
Hapana.
Wala watoto wanamfuata Baba Kaila. Baba Kaila anaenda nao hivi, anatembea nao hivi. Ina maana anafukuza wote, hataki mazoea. Sawa? Kwa hiyo niseme tu, siwezi nikasema mengi, twende kwenye in short, nikujibu unijibu.
Okay, vizuri sana. Ulikuwa pamoja nasi hapa ni EPA TV. Amesema ni Jumamosi, maana tusimsumbui sana. Wewe mwenyewe umemwona kwamba ana stress za mawazo. Kwa hiyo Jumamosi wewe pamoja nasi. Ciao.